Ni sauti pekee iliyokuwa ikisikika kwa saa takribani 4, huku wengi wakiwa na shauku ya kujua nini mwenyekiti wa chama hicho alitaka kuzungumza na waandishi wa habari katika mkutano aliouitisha. Baada ya kusubiri kwa muda, naibu katibu mkuu wa chama hicho kwa upande wa Tanzania Bara, Bibi Magdalena Sakaya, akatangaza kuahirishwa kwa mkutano wa Profesa Lipumba na waandishi wa habari.
Mtakumbuka kwamba mwenyekiti aliomba aitiwe press, yako mambo ambayo anataka kuyazungumza, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, leo asubuhi amevamiwa na wazee na wanachama na viongozi mbalimbali kwenye ofisi yake. Kwa hiyo amekuwa na majadiliano ya muda mrefu mpaka sasa hivi hayajaisha, na bado majadiliano na mashauriano yanaendelea. Kwa hiyo tumeona muda unazidi kwenda na kiukweli tunaona inachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tukaona tu tuongee na nyie, tuwaombe radhi kwanza kwa muda mliokaa hapa, lakini pia tuahirishe press ya leo mpaka tutakapowajulisha tena.
Baadhi ya wanachama waliozingira ofisi hizo wamezungumza na ITV kuhusu yaliyowasibu hadi kuamua kuweka lindo kwenye makao makuu ya ofisi za chama hicho cha CUF.
Kwa kweli sisi kama wanachama, kama Watanzania, unajua Profesa Lipumba ni mtu ambaye anaheshimika sana kimataifa, Afrika pamoja na Tanzania. Na ni mtu ambaye anaaminika sana na Watanzania, na ndio maana taarifa kama zile Tanzania nzima imekuwa ina huzuni kubwa kusikia kwamba mwanademokrasia kama Lipumba anatangaziwa kwamba anataka kuachana na masuala ya demokrasia.
Wakati wa ukoloni kulikuwa na vitu ambavyo hivi sasa Lipumba ndio anavifufua. Sasa tukiangalia kwamba kutokana na kauli za jana magazeti kwamba Lipumba amejiuzuru, kwa kweli inatuhuzunisha sana. Kwa kweli magazeti kama haya pamoja ni wakereketwa, magazeti ya wakereketwa, lakini lingefaa lifungiwe.
Wakati akihutubia mkutano mkuu wa Chadema, katibu mkuu wa CUF Taifa Maalim Seif Sharif Hamad alisema hana taarifa zozote za kutaka kujiuzulu kwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba.
Sasa profesa alichaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa CUF. Mimi ndo katibu wa mkutano mkuu wa CUF. Mpaka dakika hii sijapata barua yake ya kujiuzulu. Mpaka dakika hii. Na mimi jana nawaambieni, mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Wala hakunionyesha dalili, wala hakuniambia kwamba anajiuzulu.
Siku kadhaa kumekuwa na taarifa ambazo hata hivyo hazijathibitishwa zikidai kuwa huenda mwenyekiti huyo akajiuzulu muda wowote kuanzia sasa kutokana na madai ya kutokuelewana na baadhi ya wakurugenzi wa chama hicho, huku taarifa nyingine ambazo nazo si rasmi zikisema kuwa ni kutokana na maamuzi ambayo si shirikishi ya kumpata mgombea nafasi ya urais wa Ukawa. Kumekuwa na utata ambao umezusha hali ya sintofahamu katika makao makuu ya CUF, lakini yote 9 10 atazungumza mwenyekiti wa CUF kuweza kutoa utata huu kwamba amejiuzulu au la. Kutoka Buguruni, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.